Ehe,
Kwa hiyo mheshimiwa, hapa tuliposimama, hii ni msingi wa zile kingo ambazo tutaweka barabarani hapa kwenye daraja, kwa maana ya kutenganisha watu wanaopita kwa miguu pale na magari.
ndio, ndio.
Kwa hiyo hapa tutaweka guide rail, kule mwisho tutaweka handrail.
Okay,
Kwa hiyo hii ni msingi wake, ni foundation.
okay. Kwa hiyo ina maana kwamba watu wa kupita kwa miguu wameachiwa takriban mita 3 kasoro, mita 2.5, nafasi kubwa kabisa ya kupita kwa miguu.
Mita 2 ni mita 2.5. Ndiyo mheshimiwa, kabisa.
Hebu unieleze kidogo yes, mkuu wa mkoa, na baiskeli pia vile vile, si ndivyo? Wanaopita kwa miguu na baiskeli, si ndio hao hao?
Hata ng'ombe zinaweza.
Yes, hata ng'ombe. Ah. Mama Samia hoye! Asante sana. Habari njema ni kwamba daraja letu hili ni daraja la kujivunia, kilomita 3, au sivyo? Na hakuna daraja refu zaidi katika Afrika ya Mashariki kuzidi hili la JP Magufuli Kigongo Busisi.
Ni kweli. Ndio mheshimiwa.
Rais Samia hoye!
Oye.
Hebu nieleze kitu kimoja nikielewe. Wakati Rais Samia anaingia madarakani, daraja lilikuwa limeshatengenezwa kwa asilimia ngapi?
Wakati Mheshimiwa Rais Samia anaingia madarakani, daraja hili kwanza tulikuwa hata hatujatoka kwenye ujenzi juu ya maji.
Ndio. Okay.
Tulikuwa bado tunajenga zile nguzo za msingi na tulikuwa chini ya maji. Kwa hiyo walikuwa wanaopita kwenye feri ulikuwa huwezi kujua nini kinaendelea hapo.
Safi.
Lakini na wakati huo ilikuwa ni asilimia 25 ya utekelezaji. Kwa maana kwamba daraja la muda ndo tulikuwa tumemaliza, lakini daraja kuu ulikuwa huwezi kuona nguzo yoyote imeinuka juu ya maji.
Okay. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Na mbili, nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana kinara wetu na jemedari wetu, nuru yetu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo niko Kigongo Busisi, niko na wachapakazi wazalendo hawa hapa. Nimeshuhudia daraja la Kigongo Busisi limeshakwisha kufika asilimia 96.4, linaenda mwishoni. Hongereni sana makamando wetu wote ninyi mliochapa kazi hii. Hilo la kwanza. La pili, tunampongeza Mheshimiwa Rais. Eneo hili la Kigongo Busisi miaka 3 iliyopita, wakati Rais Samia anaingia, karibu miaka 4 iliyopita, lilikuwa asilimia 25 tu. Nguzo za ujenzi wa daraja ulikuwa ukipita katika kivuko hazikuwa zikionekana, na wakati huo tayari tulikuwa tumelipa kama nchi bilioni 150 tu, si zaidi ya hapo. Habari njema, mpaka hivi tunavyozungumza sasa hivi hapa, katika hizo asilimia 96 tulizozifika, jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 611 tumezilipa. Ni kazi nzuri na ni kazi ya kipekee. Daraja hili ni kilomita 3. Daraja hili ni daraja refu kuliko daraja lingine lolote Afrika ya Mashariki. Daraja hili litatusevu wa Tanzania kwa umri usiopungua miaka 100. Daraja hili linaenda kuwaokoa Watanzania wanaovuka hapa kwa kutumia masaa 2, watakwenda kuvuka kwa dakika 5 mpaka dakika 10. Mungu amjalie sana rais wetu, Mungu aijalie sana Tanzania yetu, Mungu amjalie sana kila Mtanzania aliyeshiriki kamilifu katika jambo hili, kwa sababu jambo hili limejengwa na Watanzania sisi sote. Rais Samia hoye! Rais Samia hoye! Na matarajio yetu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiye amenituma nije kukagua na kuona nini kinaendelea saizi hapa, ni kwamba mpaka itakapofika mwishoni mwa mwezi wa pili hadi mwezi wa tatu, ni matumaini yetu jambo hili litaanza kupata ruhusa ya watu kuanza kulitumia. Kwa hivyo ni matumaini yetu kwamba si siku nyingi zijazo tutaanza kuona daraja hili linatumika. Tuko katika hatua za mwisho kabisa za ukamilifu, hasa hususan wa zile mambo mbalimbali za kiusalama.
Na ukamilishaji wenyewe, na wote tumemsikia Mheshimiwa Rais katika salamu za mwisho wa mwaka za mwaka mpya alipozungumzia kwamba ukamilifu wa daraja la Kigongo Busisi, daraja la JP Magufuli ni mwezi wa pili mwishoni, na ndivyo mkataba unavyotuelekeza, na yale ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sisi tutafanya kazi hapa usiku na mchana kuhakikisha kwamba maelekezo yale ya kiongozi wetu hayaanguki. Na ndio maana leo nimefurahi sana kunywa maji kwa pamoja na makomando hawa wajenzi wa hili daraja. Hebu nipeni na mimi maji nigonge nao hapa, cheers kwanza kidogo. Nipeni chupa moja. Yes, unaona sasa maneno bwana, hebu tugonge kwanza cheers mwanangu. Umeona bwana? Kwa raha na mustarehe kabisa. Yes, unaona bwana? Wapi huko? Unaona long life, au sio? Mama Samia oye. Tunywe maji kwanza kidogo. Tustarehe. Mambo makubwa haya yamefanywa na Watanzania. Umeona bwana? Yale tulikuwa tukiyaona Ulaya tunayashuhudia hapa kwetu sasa hivi. Mama Samia oye. Hongereni sana wataalamu wetu. Tumevuna utaalamu mkubwa sana hapa Kigongo Busisi. Tumevuna utaalamu mkubwa sana Julius Nyerere Hydropower Project. Tumevuna utaalamu mkubwa sana kwenye miradi ya kimkakati ya nchi yetu. Imefika mahala hapa sasa hivi tutaanza kuyajenga miradi makubwa makubwa katika taifa kwa kutumia wataalamu wetu wenyewe wa ndani, maana sasa wamesheheni maarifa. Tujipongeze sote kama taifa. Asante sana.